Mambo vipi mtazamaji wa Maswiswi TV bana, karibu katika fafanuzi za kibiashara. Hii ni kutoka Kariakoo ambapo kwa sasa kinachoendelea, wafanyabiashara wote wamefunga maduka yao Kariakoo, ambapo wanashinikiza serikali kuweza kuwasaidia kwenye upande wa TRA, na hii inatajwa kuwa tuhuma zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Alfayo Kidata ni za kugushi na zinazolenga kumchonganisha kiongozi huyo na mamlaka ya uteuzi ili aondolewe kwenye nafasi hiyo na kutoa mianya kwa genge la wakwepa kodi, wala rushwa na wote wasiostahiki, wasiolitakia mema taifa kuchomekwa. Mtu wao tumekuwa tukishuhudia mijadala mbalimbali inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii ikidai kuwa TRA chini ya Kidata imekuwa mwiba mchungu kwa wafanyabiashara nchini kwa kile kinachotajwa kuwa mamlaka hiyo imekuwa ikitoa makadirio ya kodi yasiyoendana na uhalisia, ubabe wa kutosikiliza hoja za wafanyabiashara ambao kimsingi ni walipa kodi wakubwa nchini. Hilo likienda sambamba na ujumbe unaoshinikiza kiongozi huyo ajiuzuru na aondolewe na ili hatimaye apatikane mtu mwingine anayetajwa kuwa atakuwa rafiki kushughulikia matatizo ya wafanyabiashara nchini. Hata hivyo, taarifa za ndani za kuaminika kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vikiwemo serikalini zinadai kuwa Kidata amekuwa kinara wa kusimamia sheria zinazotungwa na bunge, kutocheka na wazembe wakwepa kodi na wala rushwa kwa namna yoyote, ili jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limefanikisha kuziba mianya ya wajanja wajanja wasiokuwa wanaotumia kichaka cha TRA kufanya uhuni usiosaidia taifa kwa muda mrefu. Takwimu za haraka zinaonyesha kuwa TRA chini ya Kidata imekuwa ikipaisha ukusanyaji wa mapato kila uchwao. Jambo ambalo ni jema kwa taifa. Mfano, mwezi Disemba 2023 pekee TRA ilivunja rekodi ya makusanyo ya serikali hadi kufikia shilingi trilioni 3.05 ambao ni sawa na asilimia 100 ya lengo la msingi lililokuwa limewekwa. Itakumbukwa kuwa Alphonse Kidata amekuwa anateuliwa kwa mara ya kwanza kushika nafasi hiyo. Aliikuta TRA ikitoka kukusanya kati ya shilingi bilioni 700 hadi 800 kwa mwezi kwa kipindi cha 2016 2017, lakini katika hali ambayo haikutarajiwa kwa muda mfupi akiwa ofisini aliongoza TRA ikikusanya shilingi trilioni 1.2 hadi 1.5 kwa mwezi, takwimu ambazo hazikuwahi kufikiwa na mamlaka na makamishna wote waliowahi kupita kwenye mamlaka hiyo. Ikiwa sasa wastani wa TRA kukusanya kodi kwa mwezi ni unafikia trilioni 2, ndipo tuhuma nzito dhidi yake zinaibuliwa. Miongoni mwake ni pamoja na mgomo feki ulioitishwa na wafanyabiashara ambao kiuhalisia hadi sasa haijafahamika ni nani aliye ratibu mgomo huo, baada ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, uongozi wa soko la kimataifa la Kariakoo Dar es Salaam, taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF na wadau wengine Kukana kuutambua mgomo huo. Ikipitia mitandao mbalimbali ya kijamii utashuhudia baadhi ya wadau watumiaji wa mitandao hiyo, wengine wakihoji chanzo cha kuibuka kwa tuhuma hizo, lakini pia kuhoji nani aliyepo nyuma ya pazia njama hizi zenye nia mbaya dhidi ya mtu ambaye amekuwa akipaisha makusanyo na mapato ya serikali kila uchwao, tena kwa kusimamia sheria kutocheka na wahuni. Lakini kubwa kuliko yote ni haya yanayoibuka kwa maslahi ya nani? Ziko taarifa zisizo rasmi zinadai kuwa genge linalo ratibu njama za kumng'oa Kidata TRA ndilo hilo hilo lililofanikisha kumng'oa aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Chama cha Mapinduzi ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Tuandikie maoni yako, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusu taarifa hii ambayo ina trend sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ila napozungumza na wewe mpaka sasa hivi Kariakoo maduka mengi yamefungwa kwa ajili ya kuadhimisha adhima hiyo.
Oya, kimazingira ni hapa nyie ndo sheja, si unajua bwana.
Mazingira ramani ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nyie tikeli mwanangu.
Boa, mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nachota na maisha unajua.
Wanaongea sana mwanangu, zama ndani yani. Iweke hapa chini baba.
Wewe bwana, unachukua kukamata mali unachukua.
Ehe, ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishwi ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishwi wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu, na cha ajabu sasa wapo nchi nzima, huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudisha.
Ndiyo, Mashwishwi ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishwi ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.